Asante kwa kuendelea kuwa nasi na kufuatilia Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Una nafasi pia ya kuungana nasi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tukipatikana kwa jina la Azam Sports TZ, Azam TV TZ pamoja na Azam TV Burudani na mitandao mingine. Lakini kwa upande wa michezo, Instagram ni Azam Sports TZ. Ungana nasi huko. Tuweke nukta hapo sasa na tuanze kuangalia yale makubwa tulionayo hii leo. Kubwa tulionao ni pamoja na timu ya Simba ambayo imefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya JKT Tanzania katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliopigwa jioni katika uwanja wa KMC Complex, Dar es Salaam. Mchezo huu ambao ulikuwa na ushindani mkali kutoka kwa timu zote mbili, ambapo JKT Tanzania waliingia na mpango mzuri wa kuikabili Simba katika uwanja wake wa nyumbani na kufanikiwa kuizuia kwa dakika za kwanza mpaka 95, ambapo Simba waliipata mkwaju wa penati uliofungwa na Jean Charles Ahoua. Kwa matokeo hayo, Simba inaendelea kusalia kileleni kwenye msimamo wa ligi wakiwa na alama 37 walizozikusanya mpaka sasa, wakati JKT Tanzania wao wakiwa wamebaki pale pale walipokuwa na ni alama 19. Baada ya mchezo huo, makocha wa timu za Simba pamoja na JKT Tanzania walipata nafasi ya kuzungumzia mchezo huo jinsi ulivyokuwa.
Kwa jinsi ambavyo tulikuwa na plan, nilisema mwanzo, kwa muda ambao tulitoka Namungo mpaka kufika hapa tulikuwa tuna muda mchache sana, almost kwa na siku moja tu ya kuweza kuandaa game, lakini obviously nilisema mwanzo kwamba Simba jinsi ilivyo iko well kwenye offensive organization. Kwa hiyo tulijaribu kuona kuwa bora kwenye kila maeneo. Eneo la Simba ambao ni hatari zaidi ni katikati. Kwa hiyo tukaona jinsi gani ambavyo tuwe solid, tuwe compact pale katikati. Even tutakapowanyima nafasi pale katikati wataamua kutumia wide. Sasa watakapotumia wide ndio sehemu ambapo sisi tunaweza tukaitumia pia kuattack. Kwa hiyo kwa sababu gani walikuwa wanaleta fullback wao wote wanakuja kwenye zone yangu. Kwa hiyo nilikuwa najua jinsi gani ambavyo naweza nikakabiliana nao kwenye namna hiyo. Lakini mimi nipongeze vijana kwa plani ambao tumekuja nao. Tumeheshimu Simba. Nilisema mwanzo ni timu bora, iko na wachezaji wazuri, iko na mwalimu mzuri ambaye unaona progression yake jinsi ilivyo. It's not easy kucheza na timu ambayo iko kwenye momentum kama hiyo. Kwa hiyo so far labda niseme mbaya kazini imetokea, bahati mbaya muda wa mwisho imekuwa hivyo, lakini tulikuwa tuna mpango aidha kama tutakosa point tatu basi tuweze kuweza kupata point moja, lakini bahati mbaya na hiyo point moja tumeikosa. Tushukuru kwa hiyo ambacho kimetokea.
Yeah, huge compliment to the players. We knew with the third game, the fourth game with Sfaxien, this is our fourth game in a very short space of time. And we knew in terms of the intensity and the heat what to take. And compliments to JKT, fantastic setup to try to stop us. But that is what it's about, building this winning culture, this winning mentality, this never say die. We had it against Sfaxien, we had it against Mashujaa. And we will continue to have it. When we can be 2-0 down, we can be 3-0 down, we will not give up. And that is the mentality that Simba fans has to know. Never, never give up. Keep pushing behind the team because we will come back. We always score.
From the first minute, you kept on attacking, you created some chances, but you couldn't capitalize. How tough were the patterns? How tough were the defensive patterns of your opponents?
No, I think there should have been another penalty as well. There was a handball in the box as well, but our players are naive not to appeal because the referee is unsure, but nobody's appealing. The arm is definitely away from the body. But alhamdulillah, the penalty in the end, Kapombe is through, he's about to score in the far post, and normally it's a goal-scoring opportunity, but fantastic. Huge credit to the players. It was tough. It was a huge fight. It was a huge effort, but they stuck to the plan. They went through up until the 96th minute, and that is the mentality we like to create.
Fadlu Davids akizungumza na mwenzangu Alwatan Ramadhan Ngoda. Baada ya kukamilika kwa mchezo Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania uliomalizika kwa mnyama Simba kupata ushindi wa goli 1-0 na kuvuna alama 3, mwenzetu Hassan Hemedi Mvula amezungumza na mashabiki wa Simba na hapa wanaelezea hisia zao baada ya mchezo huo.
Pengine tunaweza kusema mtoto mdogo huwa halali na pesa. Ndivyo ambavyo unavyoweza kuthibitisha kauli hii. JKT Tanzania, timu rasmi kabisa ya taasisi ya Jeshi la Kujenga Taifa, imeshindwa kuhimili mikiki mikiki ya wekundu wa Msimbazi baada ya kupata bao katika dakika ya 90 ya mchezo.
Nyepesi awa anatishia wa tena awa.
Mchezo ni mzuri, mchezo ni mgumu. Hii ndio ligi tunayoitaka. Hataki ligi laini laini. Lakini ndio kama unavyojua Simba ishi mpaka ishe. Tumeondoka na point 3 ni kitu muhimu sana upande wetu.
Hakuna mechi ya Tanzania JKT na Simba ikawa rahisi hata siku moja. Yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata point 3. Mungu atujalia.
Nawaambia hivi JKT wakafanye kazi zao ambao wameagizwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi yao kujenga daraja, wanajenga taifa. JKT jeshi la kujenga taifa, wakajenge madaraja yamekatika. Mpira waachie watu wacheze mpira. Mpira wanakuwa wanazuia zuia sisi basi matokeo wanakuja na nani zao. Nawaambia hivi kabisa wakafanye kazi zao. Hii Simba hamna kutuzuia. Yaani Simba haishi mpaka iishe.
Sisi kwanza tunasema ushindi kama huu kwanza unatupa furaha nyingi sana. Unajua jioni kabisa mvula unasemaga kama kuku ameshindwa hawezi kumeza punje ya mpele. Kwa hiyo tunasema tulikupatile hadi na muombezi lilomfika hamna wa kumwombea. Muhimu tulikuwa tunahitaji pointi 3 pamoja. Tulijua kwamba usungu msungile mdodo mkulumiago usungululiana. Kumchungulia unamchungulia mtoto mkubwa mwenzako, lakini mtoto leo katusumbua. Lakini yote kwa yote tunafurahi kwamba tumepata pointi 3.
Nimezungumza pia na wachezaji wa timu zote mbili ili niweze kupata hisia zao. Wameuzungumziaje mchezo huu uliovuta hisia kali za mashabiki wa kabumbu hapa nchini?
Tupate muda mwingi wa kupumzika. Mechi tumetoka kucheza juzi, tunapumzika siku moja, ya pili, ya tatu mechi kwa na viwanja tunavyocheza hivi ni vya artificial, kwa hiyo vinafanya mechi zinakuwa ngumu sana.
Matokeo nimepokea kwa furaha kwa sababu mechi ilikuwa ngumu na tulikuwa tunahitaji pointi 3.
Siwezi kuzungumzia sana kuhusu matukio yaliyotokea. Sisi tunashukuru Mungu tumejipanga, tumecheza katika vile mwalimu ametuelekeza, tumeweza kubana dakika zote 90 hadi dakika za mwisho imetokea ile tukio.
Kwetu sisi tumemaliza hii mechi, tuna focus na mchezo ujao ambao tunacheza Ijumaa. Kwa hiyo hii imeisha, tunasahau, tuna focus na mechi iliyokuwa mbele yetu.
Hii ni shangwe ya mashabiki wa timu ya Simba. Waswahili wanasema anayefurahi mwisho ndiye anayefurahi zaidi. Nikiripoti kutoka hapa KMC Complex, mimi ni Hassan Mvula, Azam Sports.
Baada ya hilo la Hassan Ahmed Mvula, tuangalie lingine. Mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara uliopigwa mapema hii leo ulimalizika kwa mwenyeji Singida Black Stars kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Ken Gold. Baada ya mchezo huo kumalizika, makocha wa timu hizo mbili walipata fursa ya kuzungumzia mchezo huo, huku kila mmoja akionyesha kutoridhishwa na kiwango alichokionyesha wachezaji wake.
Kubwa kwa sababu dirisha hili limefunguliwa, dirisha dogo ya usajili. Nitafanya usajili watu wangu wa nyuma, kusema kweli wananiangusha sana kwa sababu mechi nyingi unaona magoli tunarudia design ile ile. Goli la pili amefunga Rupia, Freda amefunga peke yake. Kwa hiyo utaona kuna changamoto upande wa nyuma. Kwa hiyo nikiboresha nyuma nafikiri timu yangu itakuwa vizuri sababu uwezo wa kufunga tunao.
No, nitasema kwanza nishukuru kama gisi nilisema mwanzo wa mechi, nilisema kama hawa jamaa sio timu mbaya na uliona kama sio timu mbaya, lakini kitu kilikuja kutupatia, tulikuwa na complacency mwanzo, tumewadharau, tunajua kama ni timu kila mtu anapiga na sisi tunakwenda kutembea. So I think psychologically hatukujitendea haki because hatukucheza game kama gisi tulikuwa tunataka kuicheza. That's one. Secondly, wakati tuliona mapungufu yao kwa walifunga kati wakatuachia pembeni, na ukiangalia wakati tulianza kutanua ile width, kutumia ile width of the game, ndio tuliwafungua tukafunga magoli. Unajua tulikuwa na wachezaji wenye walikuwa nje, wakati baada ya kutizama ile game tukaja.
Naam, kwa upande wake afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza amesema ushindi wa mabao 2-1 waliopata dhidi ya Ken Gold katika uwanja wa CCM Liti mkoani Singida ni zawadi sikukuu kwa mashabiki wao, na sasa wanaelekeza nguvu kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Simba. Mwandishi wetu Deus Liganga ametuandalia undani wa taarifa hiyo.
Ni mwendelezo wa ushindi katika kikosi cha Singida Black Stars ambao wanaendelea kuchomoza na ushindi katika dimba lao la nyumbani la CCM Liti kwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Ken Gold. Afisa habari wa klabu hii ya Singida Black Stars Hussein Masanza anazungumzia ushindi huo na mipango ya kuelekea michezo ijayo ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara kwa kikosi hicho.
Leo ni siku ya zawadi ya kuelekea sikukuu ya Christmas kesho. Kwa hiyo zawadi leo mashabiki waliofika katika uwanja wa CCM Liti wameipata vizuri kabisa, ushindi wa goli 2-1, goli mojawapo likifungwa na top scorer Elvis Rupia, na tunamshukuru Mungu hili limeisha salama. Sasa akili na mawazo yote inahamia tarehe 28 katika mechi ya funga mwaka ambako tunaenda kucheza dhidi ya Simba Sports Club hapa hapa katika dimba la CCM Liti. Mechi inayosubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka hapa nyumbani Singida, mashabiki wa Singida Black Stars na Watanzania wote kwa ujumla, kwa sababu ndio mechi inayoenda kufunga mwaka wa 2024-2025 kwa hapa nyumbani Singida. Sisi tuna shauku sana ya kucheza dhidi ya Simba Sports Club. Ni mechi muhimu kwetu kupata ushindi, ni mechi muhimu sana kuiheshimisha Singida, na niwakaribishe sana Simba Sports Club ambao tunaamini muda wowote kutoka sasa wataingia katika ardhi ya Singida. Singida ni shwari, watakutana na ukarimu wa hali ya juu.
Kwa upande wao mashabiki wa Singida Black Stars wametamba kuendeleza kichapo kwa kila anayekuja katika dimba hili la CCM Liti.
Na kweli tumepata ushindi. Ushindi tulikuwa tumetarajia wana Singida ndio huu tulikuwa tunahitaji, umepatikana. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wamemaliza mechi salama na tumepata ushindi.
Tuko imara na tunazidi kuwa imara siku hadi siku. Kwa hiyo sina wasiwasi na timu yangu ya Black Star. Niko gado, niko kamili gado, na na hakika mnyama Simba hapa, yani hapa hata tunamtafuna, badala ya kutafuna sisi tunamtafuna yeye.
Mchezo unaofuata wa Singida Black Stars wataikaribisha Simba Sports Club katika dimba hili la CCM Liti Disemba 28, 2024. Kutoka hapa mkoani Singida katika dimba hili la CCM Liti, Deus Liganga, Azam Sports.
Naam, tuangalie sasa kiufundi na uchambuzi kuhusiana na hayo yaliyojiri na tunakoelekea kuhusiana na ligi kuu ya NBC. Na muda huu naungana na Ramadhan Mwaduke kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na yale ambayo yametokea.
Yeah.
Na tunaelewa vipi ndugu yangu, uko vizuri?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi niko vizuri.
Mambo yanaenda?
Hakika.
Hatukuonana kama wiki mbili hapa katikati, afu nashukuru Mungu nimeonana na wewe leo.
Bwana, tunapishana tu.
Tuko vizuri.
Yeah.
Vipi mambo yanaenda?
Kwema. Yeah.
Haya, tuanze kuangalia hili Mwaduke.
Yeah.
Ligi imeendelea hii leo, mechi zimepigwa mbili. Tuanzie Liti pale Singida.
Yeah.
Singida Black Stars wakiwa nyumbani wanaanza kutanguliwa. Baada ya hapo wanakuja wanakaa sawa kwenye mstari, wanaondoka na alama zote tatu. Pengine mjadala mkubwa au pengine habari kwenye mechi hii inakuwa ni Singida kushinda, lakini habari ya kusisimua ambayo pengine inashtua wengi ni mwendelezo wa kudidimia zaidi kwa Ken Gold.
Yeah.
Shida iko wapi?
Ni kweli Ken Gold lazima wafanye cha ziada kwa sababu mechi ya leo maanake inamaanisha ni mechi ya 16. Wao wameshaanza mzunguko wa pili leo. Kwa hiyo ni mechi ya 16. Walipaswa kuwa na pointi ngapi? 48.
Lakini wana 9.
Wana pointi 9. 9 katika 48. Wana shughuli nzito kwa sababu hata anayemfuatia juu yake yeye amemzidi idadi ya mechi, lakini bado ana pointi nyingi kuliko yeye. Kwa hiyo wana kazi ya ziada. Fikiria mechi 16 wameshinda moja tu mpaka dakika hii. Halafu na sare walizotoa. Kwa hiyo mwisho wa siku bado wana pointi 6, sio 9, 6. Kwa sababu wameshinda moja, sare tatu katika mechi 16.
Sare tatu. Yeah.
Wana kazi ya kufanya. Ndio timu ambayo imeruhusu mabao 29 mpaka sasa. Lakini wana kazi kubwa ya kufanya tunasema, kwa sababu kipindi hiki cha usajili wa dirisha dogo, kama kuna maeneo ya kujazia bila shaka watashughulikia.
Unaweza wakajazia.
Yeah.
Tuwatazame Simba na swala la Simba, ushindi wa goli moja leo pengine halijawa mjadala mkubwa sana, lakini naamini wengi wanatamani kusikia kutoka kwa Mwaduke, hasa tukio lenyewe la mkwaju wa penati mpaka Simba kuokota alama zote tatu.
Yeah. Yeah.
Wewe najua umelitazama ukiwa nyumbani na umelifuatilia zaidi na umejiandaa vyema kulizungumzia.
Yeah. Kabisa.
Kipi ni kipi?
Kabisa. Kwanza niliridhishwa, nilifurahishwa sana na mechi na ushindani mkali na hasa wa kimbinu. Amezungumza hapa Mwalimu Hamadi. Ni kweli wao waliamua kuwa timu ya pili washambulie kwa kushtukiza. Walijua ukipishana na Simba, Simba wana wachezaji wa ubora wa hali ya juu sana hasa katika eneo la kati, watakumaliza. Kwa hiyo walienda na mpango mzuri. Lakini mtu ambaye anakusaka na kusaka na kusaka, mwisho wa siku labda kunakuwa na mental fatigue, kwa sababu mwisho wa siku kile kilichotokea, mimi nashawishika kwamba mwamuzi Kefa Kayombo na wasaidizi wake kina Isiaka Mwalile walikuwa sahihi.
Unashughulishwa sana.
Ile ni penalty kwa sababu lilifanyika tukio hasa lile la Mudibeka kwa Kapombe ndani ya 18. Hapa tuwakumbushe watazamaji wako. Kuna wengine labda wanavurugwa, mbona mpira wala hakuwepo pale?
Hey.
Ni kwamba kwenye kanuni, kwenye sheria za mpira wa miguu pale tunazungumzia sasa law, sheria namba 12, pigo lenyewe la penalty ni sheria namba 14. Ni kwamba mnaweza ukawa mpira upo katika nusu ya pili ya uwanja. Halafu inaweza ikatokea tu wachezaji wa timu mbili zinazoshindana wakawa katika eneo la 18, alafu yule wa upande wa ulinzi kwa mfano akamfanyia Matukio ambayo ni ya kuhusisha migongano ya mwili, labda kampiga kipepsi, wamejibishana jibishana, kampiga kipepsi, kamkwatua, vyovyote kumpiga kipepsi ni kiwiko Ikitokea mwamuzi msaidizi amenoti hilo tukio, anaweza kuwasiliana na mwamuzi wakati mpira ukahamishwa huko ukaja huko ikapigwa penalti.
Kiwiko.
Yaani hapa najaribu kuelezea. Sasa kwa Kapombe na Mudibeka, kwa mimi nilivyoona ni kwamba Mudibeka alifanya yale ambayo anaashiria ni penalti kwa sababu alikuwa kama amemshika ndani ya 18, mwamuzi hakuna namna nyingine isipokuwa ni penalti. Kwa mtazamo wangu ni penalti safi, haina mjadala.
Ilikuwa penalty. Shukrani sana, tutakuja kujadili mengine hapo baadaye.
Shukrani jazila.
Asante. Ni Ramadhan Bwaduke nikizungumza naye kuhusiana na mengi ambayo yametokea hii leo, hasa kwenye mechi mbili kubwa ambazo zimepigwa leo na zilikujia live kupitia kisimbuzi cha Azam. Huu ni Mshike Mshike. Usiondoke.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Asante kwa kuendelea kuwa nasi, tuendelee kuangazia tulionayo hii leo. Walima Zabibu wa Dodoma Jiji watawakaribisha wananchi Young Africans katika mchezo nambari 118 wa ligi kuu ya NBC utakaopigwa hapo kesho katika dimba la Jamhuri pale Dodoma. George Mbara anaarifu zaidi kuhusiana na hilo.
Mkutano kati ya wanahabari na walimu wa timu hizi mbili kuelekea mchezo wao wa kesho utakaopigwa kwenye dimba la Jamhuri Dodoma. Maandalizi ya mchezo huo yamekamilika kwa zaidi ya asilimia 99 yakisubiri kipenga cha mwamuzi, huku kocha Dodoma Mecky Maxime akieleza kikosi kiko kamili kwa mchezo.
Ukicheza na Yanga sio mechi rahisi, sio mechi rahisi kama mechi mbili zilizopita. Kwa hiyo inabidi kwanza mwalimu uwe makini, wachezaji wako wawe smart. Kucheza na hizi timu kubwa, wachezaji tu wawe smart. Simba, Yanga, Azam wote wanafungika, unaona? Lakini sasa wanafungikaje? Umeona wanafungikaje? Ukiongelea Simba na Yanga mchezo kwenye makaratasi hivi ni rahisi, lakini mchezo ukishakuwa ndani ya uwanja, wachezaji wako inabidi wawe smart, wapunguze makosa, unaona? Na pale sasa ndio quality of player inazidiana, ambalo kosa anaweza kufanya mchezaji wa Yanga, nyinyi Dodoma msimuadhibu, au kosa akafanya mchezaji wa Dodoma, Yanga wasimuadhibu, lakini kosa hilo anaweza akafanya mchezaji wa Yanga wakaja akaadhibiwa.
Maandalizi yetu yako vizuri. Kikubwa tunalewa, tuna mchezo mgumu kesho na ni mchezo muhimu kwetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri. Benchi ishafanya kazi yake, kwa hiyo kilichobaki ni kwetu tu kwenda kutimiza yale ambayo tumeelekezwa na benchi letu ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Kwa upande wa Yanga, wao wanasema wataendeleza kile walichokifanya kwenye michezo mitatu iliyopita ambayo waliibuka na ushindi.
We have to make sure that we train on the way that the players improve their fitness, also the style of play, also the right commitment to my ideas, that they believe on the things how I would like to play.
Tunatakiwa kuhakikisha tunafundisha katika njia ambayo wachezaji wanaboresha fiziki pamoja na namna ya kucheza na aina ya kucheza na uwajibikaji makini. Kwangu mimi vitu vyote hivyo tunapaswa kuwa navyo, na kuna mambo mengine wachezaji wanapaswa kuyajua.
And it's a lot of things where you have to let them know. And we are very happy to have a lot of character players, very good ones, that are willing to improve, that are willing to come out of this comfort zone, because if you win, of course, the last 3 seasons, the league, you need, again, the same attitude.
Tuna furaha kwa sababu tuna kila aina ya mchezaji hapa. Tupo katika eneo salama kutokana na ushindi wa michezo mitatu mfululizo. Hivyo tunahitaji kuwa na mtizamo, heshima na juhudi hizo kila siku ili kushinda tena. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Mbali na hilo, tutazame pia kwa upande wa pili, kwa maana ya kwa wananchi Young Africans, nini ambacho kinaendelea. Kikosi hicho cha Yanga kimefanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma Jiji hii leo utakaopigwa hapo kesho katika dimba la Jamhuri Dodoma. Kuelekea katika mchezo huo, meneja wa klabu ya Yanga Walter Harrison amesema kikosi hicho kiko tayari kwa mapambano na kikitambua umuhimu wa mchezo huo katika safari yao ya kutetea ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu.
Maandalizi ya mwisho ya mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Young Africans yanaendelea katika uwanja huu wa Jamhuri. Kama ambavyo kanuni inasema, siku moja kabla ya mchezo timu mgeni kuweza kufanya mazoezi, ndicho kinachoendelea sasa hivi hapa kuelekea mchezo huu wa kesho, muhimu sana kwetu si Young Africans, na kila kitu kinaenda sawa. Kikosi chote ambacho kimekuja hapa mkoani Dodoma kiko tayari kabisa kuweza kuingia uwanjani siku ya kesho na kuipeperusha vyema bendera ya wananchi. Wananchi ambao wako kwenye mkoa huu wa Dodoma na mikoa ya jirani, kama ambavyo tumezungumza hapo awali na kama ambavyo imekuwa kawaida yao. Kesho ni siku muhimu sana ya kuja kutupa support na mwisho wa siku kuweza kutimiza lengo ambalo limetuleta hapa Dodoma.
Walter Harrison huyo akizungumza kuhusiana na mchezo ambao utapigwa hapo kesho. Muda huu nimwalike tena Ramadhan Mwaduke kwa mara nyingine tuzungumze naye kuhusiana na mchezo huo hapo kesho na tathmini yake kiufupi, lakini nini tutarajie.
Ndugu yangu, karibu tena.
Asante sana.
Naam, naona mjadala mkubwa sasa hivi umehamia Dodoma, makao makuu hapa Tanzania. Ukijaribu kuangalia Dodoma Jiji ni kama wamekuwa na mtihani, wameanza mechi ngumu, wamefuata ngumu, wanafuata ngumu zaidi pengine, na hizo mbili zote zilizopita ambazo walikutana na vigogo wa kwenye ligi wale wa pale juu Singida pamoja na Azam zilikuwa ngumu kwao na wakapasuka mechi zote mbili. Wanakutana na mfupa mwingine dhidi ya Wananchi.
Ni kweli, kwa sababu hapo nakumbushia kwamba walifungwa na Azam 3-1, wakafungwa na Black Stars majirani zao 2-1, alafu wanakutana na Yanga. Ni ratiba ambayo kweli iko very tight, lakini mechi ni mpaka dakika 90, itakuwa na ushindani mkali kwa sababu Dodoma Jiji pamoja na yote wana kocha mzoefu Mecky Maxime, na umemsikia alichozungumza, lakini wachezaji wao pia wengi ni wazoefu wa mechi za namna hii, kwa sababu hapo unazungumza akina Idi Kipagwile, unazungumza akina Ibrahim Ajibu Migomba na wengineo, kina Paul Peter yuko vizuri. Itakuwa ni mechi kali, lakini uzuri tu kwa wanayanga ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ni kwamba mpaka sasa wana mabao 23, ni timu ya pili kufunga mabao mengi pamoja na misukosuko waliipata katika mechi waliofungwa dhidi ya Tabora, dhidi ya Yanga. Lakini katika mechi tatu zilizopita ambazo ni baada ya matokeo mabaya kupoteza mechi mbili, wamejibu kwa kishindo, kwa sababu mechi tatu hizi wamefunga mabao 9. 9 tangu msimu ulioanza wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu, Yanga ilikuwa inafunga funga mabao mengi, lakini mabao 9 katika mechi tatu ni wastani wa mabao 3. Mabao 9 katika mabao 23 waliofunga ni asilimia 39 mabao yote msimu huu wameyafunga katika mechi tatu zilizopita. Maana yake ni nini? Inatuletea mechi ambayo inaonekana kabisa kwenye makaratasi itakuwa mechi ya mvuto, mechi ya kuvutia, kwa sababu inakutanisha timu ambazo Dodoma Jiji watataka warekebishe matokeo. Lakini kumbuka hizi timu ambazo kwenye msimamo unaonekana kama za kati zikicheza na timu ambazo zipo kule top 4, kucheza na Yanga, wachezaji huwa na malengo binafsi. Yaani kuna malengo ya timu, alafu mchezaji binafsi ana malengo kwamba nataka nifanye kitu. Kumbuka hili ni dirisha dogo, lakini pia ligi inafikia nusu. Kwa hiyo nusu nyingine ikija kuisha, kuna biashara zinafanyika. Wachezaji wangependa zaidi kupiga hatua moja kwenda nyingine. Unafanyaje hivyo? Ni kwenye mechi kama hizi dhidi ya Yanga. Kwa unakuta mchezaji ana motivations binafsi, ana hamasa binafsi kutoka moyoni. Tunasema intrinsic motivation, mbali na ile ya timu.
Kwa sababu mechi haijachezwa, mimi sina mengi. Tusubiri siku yenyewe ya mechi.
Inshallah.
Haya, shukrani sana.
Pamoja.
Naam, ni Ramadhani Baduke nilikuwa nazungumza naye kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea na mjadala mkubwa hivi sasa kwenye soka ni mechi ya hapo kesho. Ni mtoko huo wa sikukuu na ngoma itakuwa live kwenye kisimbuzi chako cha Azam. Kazi ni kwako kufuatilia mchezo huo. Lakini mbali na hilo, tufuatilie lingine kubwa tulionalo hii leo. Timu ya KMC FC hii leo imeendelea na maandalizi ya mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara utakaopigwa hapo Disemba 29 katika dimba la Sheikh Amri Abeid, mchezo ambao watacheza dhidi ya Coastal Union. Afisa habari wa kikosi hicho Khalid Chukuchuku amesema kikosi chao kipo katika hali nzuri kikiendelea na mazoezi chini ya kocha Kali Ongala, na kesho kutwa wataanza safari kuifuata Coastal Union kule Arusha.
Tumepata wachezaji kadhaa ambao walikuja kwenye uwanja wa mazoezi.
Ni kuombe radhi kwa changamoto ya taarifa hiyo, itakapokaa sawa tutakuja kuitazama zaidi. Tuendelee kuangazia mengine tulionayo hii leo. Wakati huo huo, kikosi cha KMC kina mpango wa kutumia dirisha dogo kuboresha kikosi chake ambacho hakikuwa na mwenendo mzuri katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu. Afisa habari wa kikosi hicho ameeleza kuwa kuanzia leo wanaanza kutangaza wachezaji wapya, huku vijana wengine mwalimu amewaangalia mazoezini kama watakidhi viwango, huku ripoti ya mwalimu ikiwa inataraji kuelezwa hivi karibuni, na kuongeza kuwa kuna nyota wanapaswa kuongezwa kwenye kikosi hicho.
Wachezaji kadhaa ambao walikuja kwenye uwanja wa mazoezi kuwatazama kwa namna gani ambao wanaweza kumechi ile fitness ambao wako nayo wachezaji wetu, na mwalimu ameona baadhi ya wachezaji ambao tunasubiria kuona ripoti yake kupitia wachezaji. Kama kuna mchezaji ambaye anahisi anafaa kuingia kwenye system, basi kama uongozi tutatafuta namna yote ya kuweza kumsajili kwa ajili ya kutuongezea nguvu kwenye dirisha hili katika huu kipindi hii ni raundi ya pili ya ligi kuu ambayo inaendelea.
Chukuchuku, afisa habari wa watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni, akizungumza nasi kuhusiana na hilo. Tuendelee kuangazia mengine tulionayo hii leo. Mwenyekiti mpya wa Wagosi wa Kaya Coastal Union Hassan Muhsin ameahidi kuimarisha umoja na mshikamano ndani ya klabu hiyo baada ya kuthibitishwa kuitumikia nafasi hiyo na wajumbe takriban 235 katika mkutano mkuu wa klabu hiyo. Taarifa zaidi na Mariam Shidafa kutoka Tanga.
Katika mkutano mkuu wa klabu ya Coastal Union ambao pia ulikuwa na ajenda ya uchaguzi, Hassan Muhsin alitangazwa kuwa mwenyekiti wa klabu hiyo ya Coastal Union, huku Dr. Fungo Ali Fungo akitangazwa kuwa makamu mwenyekiti, wajumbe 7 wa kuchaguliwa pamoja na wajumbe 4 wa kuteuliwa na mwenyekiti huyo.
Hafidh Nasor Alipata kura 62. Waziri M Waziri kapata kura 64. Huseni Ali Mwinyi Hamisi alipata kura 76. Saida Saidi kura 97. Sudi Saidi Hilali kura 106.
Sera yangu kubwa ambayo sitaacha kuisema ni swala la umoja. Swala la umoja ni kipaumbele changu cha kwanza. Nitahakikisha tunahudumisha umoja wetu na tunashirikiana katika masuala yote ya Coastal Union. Bila umoja hatutaweza kufanya lolote. Yaani hilo msichoke nalo.
Tuna mipango mizuri sana ya kuiondoa Coastal Union, kuitoa katika ukongwe na kuifanya Coastal Union kuwa kubwa. Kwanza kabisa pendekezo ni katiba, kubadilisha katiba ambayo ndiyo muongozo katika klabu yetu.
Wanachama wa Coastal Union nao wakazungumzia kuhusiana na viongozi hao waliopatikana.
Matarajio, tunataka mabadiliko ambao viongozi tuliowachagua wengi ni wapya na tunataka mabadiliko ya maendeleo ya Coastal Union.
Matarajio yangu tunaenda kuipata Coast mpya, Coast ya kisasa, maanake nimeona hata wengi pale ni vijana.
Mariam Shedafa, Azam Sports.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Naibu Waziri wa Michezo Hamisi Mwinjuma ameendelea na ziara yake ya kukagua viwanja vya mazoezi vitakavyotumika wakati wa michuano ya mataifa bingwa barani Afrika kwa maana ya CHAN 2024 kwa Tanzania, uwanja wa Gymkhana Meja Jenerali Isamuhyo pamoja na chuo cha sheria Dar es Salaam.
Kwa hiyo tulianza Gymkhana jana asubuhi tukaamkia Isamuhyo na sasa hivi tumemalizia hapa Law School. Na kusema kweli hata unaniona sitoi mapanga wala simkusanyii mtu nyasi, kwa sababu maandalizi na marekebisho ya viwanja hivi tutakuwa kasi na kiwango mto tulikuwa tuchelewa kidogo kutoa hizi kandarasi kwa ajili ya kuanza kufanya shughuli hizi kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, lakini tuko ndani ya muda na yale yote ambayo tulikuwa tumetarajia yatafanyika kwa kipindi hiki yamefanyika kwa 100%. Toka kandarasi hizi ziliposainiwa, na maanisha mpaka sasa hivi jambo ambalo lilikuwa linatakiwa kufanyika leo, kama halifanyiki leo basi litakuwa limefanyika jana ama juzi. Kwa hiyo kwa 100% kwa mujibu wa ratiba yetu tuko sawa sawa. Maagizo tuliyotoa ni kuhakikisha kwamba yale yote, kwa sababu marekebisho ya viwanja hivi yanajumuisha mambo ambayo yanaweza kufanyika bila vifaa ambavyo vinaagizwa kutoka nje, na kuna upande wa pili wa kuja kusimika vifaa ambavyo vinatengenezwa nje ya nchi. Hatujawa bado na teknolojia ya kuvifanya sasa hivi hapa. Ndio kwanza tunasisitizana na jeshi wafanye baadhi ya vifaa, waanze kufanya research zao namna ya kutengeneza vifaa hivi, kwa sababu tunakuelekea viwanja vingi zaidi vitakuwa vinahitaji huduma hizi. Kwa hiyo maagizo yaliyotoka ni kwamba yale yote ambayo tunaweza kuyafanya sasa hivi bila kujumuisha vifaa ambavyo viko kwenye maji vinakuja kutoka nje ambavyo vitakuja kusimikwa tu yafanyike sasa hivi. Mathalan, tuna vyumba vya kubadilishia nguo kwa ajili ya timu ambazo zitakuja kufanya mazoezi kwenye viwanja hivi. Hivi tunatengeneza foundation, ule msingi wake, lakini vyumba vinatengenezwa ni aina fulani kama ya makontena hivi na yanakuja kusimikwa hapa. Kwa hivyo yenyewe yameshatengenezwa tayari kwa sababu yalikuwa yanatengenezwa nchini. Na leo hivi tunavyoongea, jana tumetoka Gymkhana, leo wanayasimika pale, wanavisimika vyumba hivi pale Gymkhana. Kwa hiyo walikuwa wanataka kufanya kwa mfano wamalize Gymkhana kwa sababu itachukua siku 7 kufanya zoezi hilo, alafu wakimaliza waje wafanye Law School. Kwa sababu kule Isamuhyo bahati nzuri tunavyo vyumba vya kubadilishia tayari.
Ni Hamis Mwinjuma, waziri huyo akizungumza kuhusiana na hilo. Timu ya taifa ya Tanzania chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys imekata tiketi ya kushiriki michuano ya AFCON baada ya kuifunga Sudan Kusini mabao 4-0 katika mchezo wa nusu fainali uliochezwa katika uwanja wa Hams Nakivubo, Kampala kule Uganda. Katika mchezo huo magoli ya Tanzania yamefungwa na Hussein Mbegu dakika ya 16, Ngambe Zangu dakika ya 32, Abel Josia Samson dakika ya 36 pamoja na bao la 4 likifungwa na Juma Abushiri dakika ya 50. Baada ya mchezo huo kumalizika, kocha mkuu wa Serengeti Boys Agrey Morris ameeleza ni kwa jinsi gani amefurahi kuona Serengeti Boys ikifuzu AFCON na namna gani timu yake iliwajua Sudan Kusini na kutumia madhaifu yao. Taarifa zaidi na James Samuel ambaye amekita kambi Kampala kuhusiana na hilo.
Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys kimefanikiwa kukata tiketi ya kushiriki michuano ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 baadaye mwakani. Na eneo pekee ambalo timu ya taifa ya Tanzania imefanya hicho kitu ni uwanja wa Arms katikati ya jiji la Kampala, zamani ukifahamika kama Nakivubo. Watanzania waliokuwepo hapa wamefurahi. Chini ya mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania na Zanzibar Heroes, Aggrey Morris Ambrose. Kocha huyu ndiyo ambaye amefanikiwa na vijana hawa kuongoza vyema kuwafunga Sudani Kusini mabao 4-0.
Kikubwa katika mechi ya leo ilikuwa tulijua na mpinzani wetu jinsi gani anavyocheza, tuliona wanasogeza timu juu, kwa hiyo tukaamua kurudi katika kiwanja cha mazoezi kulifanyia kazi hiyo. Tukaamua kutumia wachezaji waliokuwa na spidi mbele ili kutumia magepu yale yaliyopatikana, na pia nawapongeza wachezaji wamefanya kazi vizuri kama maagizo tuliowapa. Napongeza benchi la ufundi pia kwa sababu tulishirikiana kwa kila mmoja kwa mchango wake. Kwa hiyo tumetimiza hili, tunasema asante Mungu, tunabakia tunajipanga kitu kinachokuja mbele. Kwangu mimi ni furaha kubwa nilipokuwa nacheza, nimebahatika kuipeleka nchi yangu katika mashindano haya, na sasa hivi nikiwa kama mwalimu wa vijana Serengeti nimebahatika kupeleka timu, ni jambo zuri pia, na pia na wapongeza wale waliotuamini kutupa nafasi hii wakaona tunaweza.
Bao la mwisho la mchezo huu lilifungwa na Juma Isa almaarufu Chuga.
Cha kwanza ni mipango ya makocha wetu kwenye uwanja wa mazoezi kabla ya mechi ya nusu fainali. Tulikuwa tumepanga kwamba wao muda mwingi wanasogea juu. Kwa hiyo sisi tukawa tumetumia ile nafasi ya nyuma kuweka mipira pale.
Ni kama tupo Bongo Mani, ndivyo ambacho unaweza kusema baada ya mashabiki wachache wa timu ya taifa ya Tanzania kukiamsha katika uwanja wa Arms na kuifanya Uganda kuwa kama Tanzania, na tukaweza kupata hisia zao.
Kwa kweli vijana wamepiga mpira mwingi sana na tunajitahidi kwa sababu tunajua timu hii inaenda kubeba kombe la Afrika. Ndio maana tumekuja sisi hapa kuipambania timu. Sisi ni wanafunzi ambao tumetoka Tanzania tunasoma hapa Kampala University. Kwa hiyo tumekuja hapa kuisupport timu yetu. Toka mwanzo inaanza tuko naye na tunahakikisha tuna naye na tunakufa naye, na kombe lazima tuondoke na kombe hapa.
E bwana, ugenini kama nyumbani, ni kama tuko Bongo Mani. Ndicho ambacho kinatokea Arms Stadium Nakivubo hapa Kampala. Timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 imefanikiwa kukata tiketi ya kwenda kwenye michuano ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Afrika, na inakuwa timu ya tano, yani mkono, kufika kule ambapo tulikuwa tunatarajia kufika. Lengo limetimia, lakini kuna mchezo wa fainali siku ya tarehe 27. Nikiripoti kutoka hapa, James Samuel wa Azam Sports.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa punguzo la bei kwa jezi za Zanzibar Heroes kutoka shilingi 40,000 mpaka 25,000. Kiasi cha shilingi 15,000 kilichopunguzwa katika jezi hizo kinagharamiwa na Rais Dr. Mwinyi, huku lengo la kupunguzwa kwa jezi hizo ikiwa ni kutoa fursa kwa mashabiki wengi kuzivaa. Nao mashabiki wa soka wameombwa kuonyesha uzalendo kwa kujitokeza kwa wingi katika mashindano ya Mapinduzi yatakayofanyika katika uwanja wa Gombani katika sherehe za miaka 61 ya Mapinduzi Zanzibar. Kiachana na hilo tu, watazame wananchi sasa. Timu hiyo ya Yanga Princess kwa maana kwa upande wa wanawake imeendelea na maandalizi ya kuikabili Ceasiaa Queens kwenye mchezo wa ligi kuu wanawake Tanzania bara. Kocha wa klabu ya Yanga Princess Edna Lema amesema licha ya kuwafunga mara mbili msimu uliopita, mchezo dhidi ya Ceasiaa utakuwa mgumu kutokana na timu hiyo kuanza kuwa na uzoefu kwenye ligi kuu ya wanawake.
Tunaendelea na maandalizi kwa sababu hatukuwa tuna mchezo mzuri uliopita baada ya kupoteza goli 2-0 dhidi ya JKT, lakini hiyo haituondoe kwenye plani zetu na mipango yetu kuhakikisha kwamba tunajiandaa vizuri kwa ajili ya mechi ijayo ambayo tunaenda kucheza ugenini dhidi ya Ceasiaa siku ya tarehe 31. Morali ya wachezaji iko vizuri kwa sababu tumekuwa tuna takriban wiki sasa baada ya kupoteza mchezo wetu, lakini tumejenga vizuri saikolojia ya wachezaji kuhakikisha kwamba tunaendelea kusonga mbele kwa sababu makosa hayawezi kukosekana kwenye mpira. Sometimes inabidi uheshimu mpira kwa sababu unaweza kufanya kila kitu mazoezini, lakini ukaenda kiwanja cha mechi ukakosa kile ambacho unakitarajia. So Tumeendelea kujiandaa na tunaamini kwamba tutakuwa tuna mchezo mgumu kwa sababu Ceasiaa ni timu nzuri na msimu uliopita waliweza kutufunga nyumbani na ugenini. Kwa hiyo sio mechi nyepesi, lakini tutapambana kwa ajili ya kupata matokeo mazuri.
Edna Lema, kocha wa kikosi cha Yanga Princess. Tuelekee CAF sasa. Shirikisho la soka barani Afrika CAF linataraji kutumia viwango vya ubora vya soka vya FIFA vya mwezi Desemba mwaka 2024 katika kupanga draw za makundi michuano ya AFCON 2025 itakayofanyika Morocco. Taarifa zaidi na Said Msumi.
Draw ya makundi ya michuano ya AFCON 2025 imepangwa kufanyika Januari 27, 2025 mjini Rabat nchini Morocco kwa mujibu wa kalenda matukio ya CAF kwa mwaka 2025. Taarifa za awali zinaarifu CAF imepanga kutumia viwango vya ubora wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA vitakavyotolewa mwezi Disemba kutumika kupanga draw hiyo, kwani viwango vingine vipya vya FIFA vitatolewa mwezi Aprili 2025. Timu 24 zitagawanywa kwenye makundi 6 yenye timu 4 kwa kila kundi, huku kinara wa kundi na mshindi wa pili wa kila kundi watafuzu kwenda hatua ya mtoano ya 16 bora. Shindano la AFCON 2025 lililopaswa kufanyika katikati ya mwaka 2025 kabla ya kupisha michuano ya kombe la dunia ngazi ya club, na sasa shindano la AFCON litafunguliwa rasmi Disemba 21, 2025 na fainali kuchezwa Jumapili ya Januari 18 mwaka 2026. Wenyeji Morocco sambamba na Senegal, Misri, Algeria, Nigeria pamoja na bingwa mtetezi Ivory Coast watawekwa kwenye chungu cha kwanza, ilhali Cameroon, Mali, Tunisia, Afrika Kusini na DRC watawekwa kwenye chungu cha pili. Chungu cha tatu kitajumuisha timu za Gabon, Angola, Zambia, Uganda, Guinea Ikweta, Benin, huku timu za Msumbiji, Komoro, Tanzania, Sudan, Zimbabwe na Botswana zitawekwa kwenye chungu cha nne kutokana na nafasi zao kwenye viwango vya ubora wa soka duniani kupitia FIFA. Morocco itaandaa shindano la AFCON kwa mara ya pili tangu kuandaa mwaka 1988, huku pia ni miongoni mwa wenyeji wa michuano ya kombe dunia 2030 kwa kushirikiana na Hispania pamoja na Ureno. Saidi Msumi, Azam Sports.
Tuelekee Italia sasa. Kocha Roberto Mancini ameweka wazi kwamba anajutia uamuzi wake wa kuikacha timu ya taifa ya Italia maarufu kama Azzurri mwaka 2023 na kwenda kuifundisha timu ya Saudi Arabia aliyodumu nayo kwa miezi 14 pekee. Alisaini kandarasi yenye thamani ya dola milioni 25 sawa na zaidi ya shilingi bilioni 59.8 kwa fedha za Kitanzania mpaka mwaka 2027, lakini alifukuzwa kazi akiwa ameiongoza Saudi Arabia katika michezo 18 na kupata ushindi katika michezo 7 pekee. Mancini amesema kama siku zingerudi nyuma asingethubutu kufanya uamuzi wa kuachana na Italia licha ya kutokuwepo maelewano mazuri kati yake na rais wa chama cha soka nchini humo Gabriel Gravina. Wakati akikinoa kikosi cha Italia, Roberto Mancini alifanikiwa kushinda taji la Euro mwaka 2020, michuano ambayo ilifanyika mwaka 2021 nchini Uingereza. Hata hivyo, kwa sasa anahusishwa kutaka kujiunga na klabu ya AS Roma ya nchini humo. Tukitoka hapo tuangalie lingine la kimataifa. Nyota wa klabu ya Liverpool Virgil van Dijk amesema hakuna kizuizi kuhusu hatima yake ya kusalia ndani ya majogoo wa Anfield kutokana na mkataba wake kuelekea kumalizika mwishoni mwa msimu huu mwaka 2024-25. Van Dijk mwenye umri wa miaka 33 amesema hakuna tarehe ya mwisho iliyopangwa kujua hatima yake ya kusalia ndani ya Liverpool. Kwa sasa hakuna taarifa mpya juu ya mustakabali wake ndani ya klabu hiyo. Nahodha huyo Virgil van Dijk aliyejiunga na Liverpool akitokea klabu ya Southampton ambapo amewatumikia majogoo hao wa Merseyside kwenye michezo takriban 292 kutengeneza pasi saidizi za magoli 13 na kufunga magoli 25. Kuanzia Januari mosi mwaka 2025 atakuwa huru kuanza kufanya mazungumzo na klabu zitakazomhitaji kupata huduma yake, huku pia nyota wawili Trent Alexander-Arnold pamoja na Mo Salah wakiwa ni miongoni mwa nyota ama wachezaji ambao mikataba yao inaelekea kumalizika mwishoni mwa msimu wa mwaka 2024-25. Naendelea kufuatilia Mshike Mshike. Twende kwenye mapumziko mafupi, tutarejea, usiondoke.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Huu ni Mshike Mshike. Shukrani kwa kuendelea kwa nasi. Tuendelee kuanzia makubwa ama kuangazia makubwa tulionayo hii leo. Tugeukie NBA sasa. Philadelphia 76ers imefunga San Antonio Spurs vikapu 111 kwa 106 kwenye mchezo wa ligi ya kikapu Marekani, yani NBA, uliochezwa alfajiri ya kuamkia leo Disemba 24 mwaka 2024. Nyota Tyrese Maxey alifunga vikapu 32 na kutoa pasi saidizi za mabao mara 8 Na kuchukua rebound 10 kwa upande wa 76 Years, huku nyota wa Spurs Mfaransa Victor Wembanyama akifunga vikapu 26 na kuchukua rebound 9. Na nyota Joel Embiid alitolewa na mwamuzi Jena Shora baada ya kufanya madhambi kwenye mchezo huo. Katika matokeo mengine, nyota Shai Gilgeous-Alexander alifunga vikapu 41 na kuchukua rebound 9 akiongoza Oklahoma City Thunder baada ya vinara wa kanda ya magharibi kwa ushindi wa vikapu 123 kwa 105 dhidi ya Washington Wizards. Bingwa mtetezi wa NBA Boston Celtics alikubali kichapo cha vikapu 108 kwa 104 kutoka kwa Orlando Magic, huku akikosa huduma ya nyota wake Jayson Tatum mwenye umri wa miaka mwenye matatizo ya kiafya. Mbali na hilo, tuangalie lingine. Timu ya AS Monza ya Italia imemfuta kazi rasmi kocha mkuu wake Alessandro Nesta kutokana na matokeo mabaya ndani ya msimu huu wa ligi kuu Italia maarufu kama Serie A mwaka 2024-25. Taarifa ya klabu imemshukuru kocha Alessandro Nesta kwa huduma yake ndani ya AS Monza na kumtakia kila laheri kwenye majukumu yake mapya mbeleni. Alessandro Nesta mwenye umri wa miaka 48 ambaye pia ni mshindi wa kombe la dunia 2006 akiwa na Italia aliteuliwa kuwa kocha mkuu wa AS Monza mwezi Julai 2024 na amekiongoza kikosi hicho kwenye jumla ya mechi 20 katika mashindano yote. AS Monza inashika nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa ligi kuu Italia, yani Serie A 2024-25 baada ya kukusanya alama 10 pekee katika michezo takriban 17 ambayo amekwisha cheza mpaka sasa, kushinda kwenye mchezo mmoja pekee. Na sasa nafasi yake imechukuliwa na kocha Rifo Paldino, huku mchezo wa mwisho wa AS Monza ikiwa imekubali kichapo cha mabao 2-1 kutoka kwa Juventus. Mbali na hilo, tuangalie lingine kubwa tulionalo hii leo. Uongozi wa Chuo Kikuu Mzumbe umesema mwanamichezo Mwahija Kisoma ambaye ameshiriki mbio za dunia za vikwazo zilizofanyika hivi karibuni katika mji wa Dubai na Abu Dhabi, yani Falme za Kiarabu, amekiwekea chuo hicho kwenye ramani mpya ya kimichezo. Taarifa yake Teresia Mwanga inasomwa hapa studio na Hassan Hemedi Mvula.
Kauli hiyo imetolewa na makamu mkuu wa Chuo Kikuu Mzumbe, Profesa William John Mwegoha katika hafla fupi ya kumpongeza Mwahija Kisoma iliyofanyika katika kampas kuu Morogoro.
Ni mwanamichezo mahiri na chuo kilikuwa kinatambua kipaji chake, na kupitia kule alipata msaada mkubwa tu wa walimu kwa kumsaidia kwa ajili ya kumboreshea kipaji chake. Niseme tu ni kijana ambaye anapenda kujituma. Ni kijana ambaye yuko very serious hasa kuhusu mambo ya michezo, anapenda michezo kwa ujumla wake. Sasa hivi tunasema ameshiriki mbio za vikwazo, lakini kama nilivyosema mwanzoni ni marathona. Huyu amekuwa anakimbia kwenye marathons kwa muda mrefu na amekuwa anakimbia zile marathon ndefu za mita za kilomita 42, lakini pia amekuwa anacheza michezo mingine netball, amekuwa anacheza michezo ya basketball ya wanawake, amekuwa anacheza volleyball. Ni kijana ambaye kwa kweli ni tunaweza kusema ni kama kachumbari hivi. Anaweza kucheza michezo mingi, lakini pia ana uwezo mkubwa sana wa akili, kwa sababu mkumbuke ni mhadhiri na anapaswa pia kufanya kazi za kufundisha.
Ida Lyatonga ni mkuu wa shule ya utawala wa umma na management. Ametumia fursa hii kuwataka viongozi mbalimbali kuwaruhusu wafanyakazi wao pindi zinapotokea fursa za kushiriki mashindano mbalimbali.
Wito wangu kwa viongozi wengine ambao wanasimamia watu mbalimbali wenye karama mbalimbali na vipaji, wajitahidi kushirikiana na watu wao kuwapa sapoti zile ambazo zinahitajika, lakini pia kuwapa ruhusa waweze kushiriki katika mashindano haya. Tumeona mashindano na michezo hii ambayo imeleta mafanikio makubwa, inasaidia kutangaza chuo chetu, inasaidia kutangaza nchi yetu.
Yes.
Kwa hiyo hizi ndio zimezaa hii hapa.
Yes, hii hapa. Na hizi hapa tumezipata jijini Dubai.
Sawa jamani.
Haya bana, mwisho wa mshike mshike hii leo, lakini kabla sijaondoka ni kukumbusha japo kwa uchache machache kati ya mengi ambayo nilikujuza hapa leo. Vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba na Singida Black Stars waendelea kung'ara kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Bingwa mtetezi wa ligi kuu NBC Yanga hapo kesho atakuwa dimbani dhidi ya wakulima wa zabibu Dodoma Jiji. Na timu ya taifa ya Tanzania chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys yafuzu kucheza AFCON.
Mwisho wa Mshike Mshike hii leo. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, jina langu ni Kennedy Moses. Uwe na sikukuu njema.